Alifanya shauri na malaika
Watu wengine wanasema huenda Mungu alifanya shauri na malaika, hata wamweki Yesu, wanaweka malaika. Wanasema example labda hii tufanye, alikuwa anafanya ushauri na malaika. Si mimi, ni Biblia. Endelea.
wafuasi wake mbinguni.
Asante.
Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba
Maelezo ya namna ya pili ambayo si Waislamu tunakubali na ndio iliyotumika ndani ya Qur'ani pia vile vile. Huyu anatuelezea hapa, anasema ni nini? Kwa nini Mungu akatumia wingi?
usemi huo wa wingi
Usemi huo wa wingi wa tufanye na tutekeleze na tu ile wingi ambao Mwenyezi Mungu anatumia
ni usemi wa fumbo,
ni usemi wa fumbo. Kwanza
wataka kuonyesha utukufu,
unataka kuonyesha utukufu wa Mwenyezi Mungu, ukubwa wa Mwenyezi Mungu, cheo cha nani?
ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu.
Cha Mwenyezi Mungu na utajiri wake. Kwa hivyo Mungu mmoja ambaye ni tajiri, mwenye cheo, mwenye ufalme, mwenye fadhila, ako na haki ya kutumia sisi badala ya mimi, na yuko mmoja, mpe.
Anaye.
Umeelewa? Hiyo andiko ya Biblia iko imefafanua vizuri.
Mimi haijafafanua. Wacha turudi Yohana chapter 1.
Kwa hivyo hii umeelewa. Unajua tunataka tuende pole pole hapa, tunafundishana.
Sasa tujue kwamba Yesu,
Hatutaki kubishana, tunataka tufundishane.
yes.
Umeelewa hiyo? Alafu tuende chapter 1, haina shida, umeelewa?
Naelewa bado.
Turudie, rudia andiko. Tunataka mpaka uelewe, kwa sababu kwenda andiko mingi haitusaidii. Ni afadhali tuelewe andiko moja ikae kwa akili, ujue kumbe inamaanisha hivi, Waislamu wanaamini hivi, ndio tuende andiko ngine, sawa? Tuende, rudia hiyo.
Tuanze na andiko ama maelezo?
Anza na andiko.
Andiko linasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Iseme na kwa nam. Twende sasa hapo kwenye commentary.
Na
Nini maana ya tufanye? Kwa nini Mungu anasema tufanye?
inasema, kwa sababu gani Mungu atumia wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
Iseme. Asante.
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Je, mpe mic. Si yuko Mungu mmoja?
Anaye.
Mungu ni mmoja.
Lakini anatumia wingi, si ndio?
Haiwezekani kama ana yes.
Si ndio maana hapo anauliza si yuko Mungu mmoja? Si ndio? Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Unaamini hiyo?
Naamini hiyo.
Bila shaka.
Bila shaka.
Ama uko na wasiwasi?
Mimi na wasiwasi kwa sababu nikisema vile naamini Mungu tutatofautiana.
Unaamini Mungu mmoja, sio? Mimi sina shida na kwamba wewe imani yako ngine. Nataka imani ya Mungu mmoja. Si unaamini iko mmoja?
Naamini Mungu katika utatu.
Weka hivi, weka.
Inua mic.
Namwamini Mungu katika utatu.
Kwa hivyo uko na waungu wangapi?
Hiyo haiwezekani. Hiyo
Good. Kwa hivyo ni ngapi?
na ngoja kuja nikuulize swali.
Ah, uliza.
Nataka nipatie sababu ya ile ya multiplication.
Hebu tumia mic basi, toa sauti.
Ya multiplication. Yani yes.
Multiplication sawa, haina shida, tupe hesabu yote ya
Basi sikia.
Ehe.
Moja 1 times 1 times 1 unapata nini?
1 times 1 times 1 unapata 1 ama 0.
Yes. Yes. You know, you cannot get it. You remain with one.
Weka hivi.
Kwa sababu unajua, kwa sababu huja add kitu, ni ile 1 ndio umerudisha. Ni kama kusema mimi plus mimi plus mimi ita add nini? Yaani mimi times mimi times mimi ni mimi tu. Lakini ukisema 1 plus hapo lazima itaongezeka.
Yes.
Si ndio?
Eh?
Ukisema plus itaongezeka. Ukisema 1 plus 1 plus 1 equals 1 ama 3.
Hiyo ni sasa addition, not multiplication.
Nani alikuambia ufanye multiplication usifanye addition? Hapo unajiamulia.
Ngoja, ngoja, si kujumlisha.
Kumbe Mungu
Ngoja. Sasa sio kujumlisha.
wewe umeambiwa ufanye multiplication.
Sasa wacha nikwambie, ni Mungu katika utatu. Hiyo ni Yesu Kristo.
Imeandikwa wapi?
Eh?
Imeandikwa wapi?
Kama
Nimekusomea hapo, umeambiwa Mungu kusema sisi, maana yake ni cheo, utukufu. Na ndio maana watu waandishi wa Biblia si wameshangaa, wamekuuliza si yuko Mungu mmoja tu? Si wameuliza hivyo?
na sisi tena tunaamini hivi.
Wewe unaamini Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja katika utatu.
Huyu Mungu mmoja anafaa kusema mimi ama sisi akiwa mmoja.
Yes. Sasa wakileta kwa sisi itamaanisha ni kuna miungu watatu.
Lakini hapo inasema Mungu ni mmoja, anatumia sisi kwa sababu ya ufalme na utajiri, sawa?
Eh?
Ukimweka Yesu katika uungu watakuwa wangapi?
Basi soma hiyo, jisomee Yohana 1 uone huyu Yesu alikuwa.
Yesu hapo hivyo alikuwa neno, na neno lazima ipate mtamkaji. Kwa hivyo neno bila mtamkaji haina maana ama haitakuwepo, si ndio? Tulikubaliana hivyo kabla hiyo siku ondoke.
Lakini wameandika ile kitabu Yesu ni Mungu.
Wameandika ili imeanza nusu, si ndio? Kwa sababu wanasema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno. Je, kuna neno bila mtamkaji? Mbona usijiulize swali? Haiwezekani.
Kwa nini imeandikwa hivyo hapo?
Si kwa sababu imeandikwa ili wewe usome, ufikirie, utumie akili yako uone hapa hivi kwa nini kuna neno na hakuna mtamkaji? Ama unaabudu neno au abudu anayetamka? Lazima kuwepo na mtamkaji wa neno ndo neno ipatikane.
Sasa acha nikuulize.
Uliza.
Dunia iliumbwa, Mungu aliumbaje dunia?
Dunia aliumba ukiambia tu kuwa mbingu, kuwa ardhi, kuwa mchana, akitumia neno lake la kusema kuwa na inakuwa. Si neno yake ya mtu anaambia mtu ende uumbe.
Unajua huyu Yesu pia walishirikiana na Yesu, na Mungu.
Ati nini?
Yesu walishirikiana na Mungu.
Wewe na Yesu nani mkweli?
Nani?
Wewe na Yesu nani mkweli?
Yesu.
Tunamuuliza Yesu, wewe ulishirikiana na Mungu ama Mungu aliumba peke yake? Sawa? 19:4 Mathayo. Wacha Yesu atujibu kama alishirikiana na Mungu ama Yesu anasema Mungu aliumba peke yake. Twende.
10 na ngapi?
19:4 kitabu ni cha Mathayo. We!
Inasema 19:4.
Anasema ati Mungu alishirikiana naye. Muonyeshe.
Angalia andiko ndugu yangu, linasema
Yesu anajibu nini?
akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba
Wewe hukusoma ya kwamba ati sisi, ati mimi,
yeye aliyewaumba mwanzo,
yeye aliyeumba mwanzo
yeye aliyewaumba mwanzo
aliumba
aliwaumba mtu mume na mtu mke.
na mtu mpe.
Anayo.
Yeye aliyeumba ama sisi tuliyeumba?
Ni Yesu aliumba.
Hapo andiko anasema yeye ama sisi.
Yeye.
Nini maana ya yeye? Nikisema huyu ndo yeye ndo alifungua mlango, ni mimi ama ni yeye peke yake? Ama uelewi hiyo Kiswahili tubadilishe kwa Kimaragoli.
Naikielewa kwa sababu tunakosana kufahamu.
Yesu si anajua lugha vizuri, anajua kuongea.
Yesu anajua. Yes.
Amasema sisi tuliumba ama yeye aliyeumba?
Hiyo kijibu ngoja.
Hiyo andiko.
Kijibu na Yohana.
Hebu tumia microphone tafadhali.
Kijibu na Yohana
Angalia unachanganyikiwa. Unataka kupinga andiko kwa andiko.
No. Yohana chapter 1.
Yaani unataka kusema Yesu hapa amedanganya. Hapa Yesu amedanganya, sasa chapter 1 amesema ukweli.
Huyu ni mtumishi wa Yesu, mfuasi wa Yesu Kristo ambaye anapendana sana.
Si mfuasi Yesu, ni Yesu mwenyewe. Hapo ni Yesu anazungumza. Hebu rudia andiko. Hebu soma andiko Ustadi Said, anza aya 3.
Na hii 19 inasema, nianze ya tatu, nianze ya tatu, sio
Anasema huyu ni mfuasi Yesu. Hauwezi ukampinga Yesu, ukimpinga tu utagonganisha. Ukisema Yesu ameumba, utasema Yesu ni muongo, kwa sababu hapa duniani alikuwa anajua Mungu ndo muumbaji. Yesu hakuiumba hata nzi.
mwalimu? Wacha tuanze moja.
Na akiumba kitu anaumba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, si kwa idhini yake.
Sikiliza, sikiliza. Hiyo 19:1 inasema, ikawa Yesu
Iseme, ikawa Yesu
alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi, ng'ambo ya Yordani.
alifanyeje? Akaenda naam, naam.
Makutano mengi wakamfuata, akawaponya huko.
Wakasemaje? Ehe.
Basi Mafarisayo wakamwendea, wakamjaribu, wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Wakamjaribu. Ehe. Mpe mic.
Anayo.
Nani anaulizwa?
Wayahudi.
Wanamuuliza nani?
Yesu.
Kwa hivyo Yesu ndo anafaa kuji.
Yes.
Kwa hivyo maneno yanayokuja baada hapo ni maneno ya nani?
Baada ya hapo, yes.
Baada ya hiyo swali ya Wayahudi, anayejibu ni nani?
Yesu mwenyewe.
Twende na Yesu mwenyewe pole pole.
Inasema, akajibu akawaambia,
Iseme da uori hapo. Akasemaje? Yesu anajibu, anatuambia, si ndio? Ehe.
hamkusoma ya kwamba
Wewe mzee, hukusoma ya kwamba
yeye aliyewaumba mwanzo
sio sisi, yeye aliyewaumba mwanzo
aliwaumba mtu mme
aliwaumba mtu mwanaume mpe.
na mtu mke? Ana
Nani anasema hiyo maneno?
Yesu mwenyewe
Ni mkweli ama ni muongo sana?
ni mkweli kamili kabisa.
Mkweli kamili. Anasema yeye aliu. Kumbe muumbaji ni nani? Kwa maneno ya Yesu,
Ni Mungu.
sio nani?
Sasa which means Biblia ni chafu.
Yeah?
Biblia ni chafu.
Tumia maiki basi sasa sikosei.
Yaani Biblia sio ni safi ama ni chafu?
Sasa unamaanisha uchafu gani unajua?
Kwa sababu kuna maneno nyinyi mnachagua na mengine mnayavuka.
Hakuna maneno ambayo tunachagua na tunavuka. Hiyo maneno ni ya Yesu. Ndio amesema Mungu ni muumbaji. Na sio peke yake, ni kuna andiko lingine ni kuongeze Yesu akisema Mungu ndiye ameumba. 11:25 Mathayo. Si moja. Na wewe unionyeshe mahali moja tu Yesu anaumba. Uone. Hakuna. Kwa Qur'ani tunaambiwa Mungu akitaka kuumba anasema kitu, kuwa na inakuwa. Kuwa mchana, kuwa usiku. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Fayakun.
Bas, hakuna cha kutumia Yesu. Twende 11:25.
Inasema hivi, wakati ule Yesu akajibu akasema,
Wakati ule Bwana Yesu akajibu akasema,
nashukuru Baba
na kushukuru Baba
Bwana wa mbingu na nchi.
mpe.
Anayo
Kumbe Bwana wa mbingu na nchi ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Na nani ndo anamshukuru?
Yes.
Kumbe Yesu anafaa kushukuru nani?
Mungu.
Kwa sababu yeye si nani?
Yeye ni Mungu.
Sasa Mungu anashukuru Mungu.
Basi ngoja.
Mungu anashukuru Mungu aje sasa?
Naona unapenda vitabu vya kale sana. Nitakupaka kitabu.
Hiyo si ya kale, hiyo andiko mbili ni Agano Jipya.
Ngoja. Mimi nataka nikuthibitishie mahali pengine Yesu ni Mungu.
Twende. Lakini wewe utakuwa unapinga hii. Unasema hii haiko sahihi, wacha twende ingine.
Hiyo iko sahihi.
Hiyo iko sahihi unasema?
Ukiita Yesu ni Mungu basi unajumuisha kila kitu.
Tumia mic, unajua mimi sikusikii kidogo, tumia microphone. Ukisema Yesu,
Ukisema Mungu unajumuisha kila kitu.
ukisema Mungu unajumlisha kila kitu.
Yes.
Naomba nikuulize kitu.
Yeah.
Mungu na Yesu kwa imani yako wako sawa ama kuna yule ako juu ya mwingine?
Ndio ndipo tunaita Baba Mwana.
Yaani mtoto, baba mtoto.
Baba Mwana. Yesu ni mtoto wa Mungu.
Mtoto wa Mungu sio nani?
Yes.
Wewe uko na mtoto?
Mimi niko na mtoto.
Mtoto wako ni wewe ama mtoto wako ni mtoto wako? Wewe mtoto wako anaweza kuwa wewe?
Kwa sababu ukiwa mfano wa Mungu, mtoto akiwa ngoja, mtu akiwa mfano wako, basi ni kama wewe.
Kwa mfano mimi nimekuja kwako, sawa?
Hata mtu
Nimekuja nikasema nataka nimuone bwana nani? Unasema anaitwa nani? Gideon.
yeah.
Nimekuja kwako nikasema godi bana, nataka kumuona Gideon. Karibu niketi hapo kwenye kiti. Nasema nataka nimuone Gideon, sawa? Alafu nikakuta kijana wako hapo akaniambia wewe acha bana. Gideon saizi hayuko, lakini ukiniona mimi, mimi ndio Gideon. Nitamuelewa aje huyo mtoto? Si anataka kuchukua cheo ya baba yake? Wewe usipokuwa nyumbani, Gideon sio? Gideon usipokuwa nyumbani, mtoto wako anaweza lala bedroom. Jaribu, ajaribu, uone Yesu kama mfukuzi kwa nyumba. Anaweza kuwa wewe? Hawezi, si ndio? Mbona mic haifanyi hapo tukifika?
Inafanya.
Kumbe inafanya wewe ndio unataka kuongea eh?
Mimi naongea.
Mtoto wako kumbe hawezi kulala wapi? Kwa kitanda yako, si ndio?
Yes.
Kiaje mtoto wa Mungu anataka kuwa Mungu mwenyewe, inawezekana aje?
Ndio namuita Mungu Baba.
Kumbe kuna boss na kuna mtoto.
Yes, Mungu Baba. Mtoto.
Huyu mtoto hawezi fikia hata siku moja, hawezi fikia.
Baba. Yes.
Hawezi fikia.
Baba.
Hawezi fikia kwa sababu yeye si nani?
Baba yake. Sio baba.
Sasa tunamaliza hapo kwa mtoto, sawa? Mtoto ametumwa akapatiwa ujumbe, huu mtoto wa Mariamu, sawa?
Yes.
Akaambiwa ambie wana wa Israeli Mungu ni mmoja, wafikishie ujumbe, sawa? Huyu mtoto aliyetumwa na Mungu, kati ya huyu mtoto na aliyemtuma nani boss?
Mtoto.
Aliyetumwa na aliyetumana nani boss?
Aliyetumana
Aliyetumana ni nani?
Mungu ni mwana.
Aliyetumwa alitumwa na nani?
Na Mungu Baba.
Anakuwa ni mtume wa nani? Ametumwa na nani?
Na Mungu Baba.
Aliyetumwa na Mungu anakuwa ni mtume wa nani?
Mume wa Mungu.
Tumia maiki baba, mbona kunaogopa hii microphone kutumia ama upewe kanisani?
Yes, okay. Wanapewa.
Unapewa sio? Aliyetumwa ni nani?
Ni Yesu
Ametumwa na nani?
na Mungu Baba.
Anakuwa ni mtume wa,
Mungu.
na wewe unasema yeye ndio Mungu,
Ndio Mungu.
kumbe unampinga yeye.
Wacha tumie kifungu hicho. Soma Isaiah chapter 1 verse 14.
Neno akafanyika mwili akakaa kwetu.
Tukauona utukufu kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Imeisha. 14 nenda. 1:14 Yohana.
Haya, Isaya ama Yohana?
Yohana anataka Yohana.
No, leta Isaya kwanza.
Amesema Isaya
Oh, Isaya 1:14.
Isaya 7:14.
Ni 7:14.
7:14, kitabu cha Isaya.
Maana Bwana mwenyewe atawaonyesha ishara. Tazama, bikira atachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, naye utamwita jina yake Emanueli.
Ndio hii hapa.
Twende.
Inasema, amesema 7:14 inasema ndio hii.
Naam. 14.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Tazama, bikira na kuzaa, naye
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Emanu, yani ampe maiki niyo.
Anayo
Haya.
Kwa hiyo andiko inasema maana Bwana atawaonyesha nini? Ishara.
Ishara, yes.
Ishara inatoka kwa nani?
Mungu Baba
Inakuja kwa nani?
kwa ulimwengu.
Ulimwengu waone ishara kutoka kwa nani?
Mungu.
Na huyo ishara alikuwa ni nani?
Yes.
Ambaye ni mtume wa nani? Au ishara inayotoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kumbe Mungu ndo anatoa nini?
Ishara.
Sasa ishara inaweza kuwa Mungu.
Haya, nataka
Toa ingine, andiko imeisha hiyo.
no, wacha tuende tu. No,
Toa ingine. Toa ingine hiyo hizo. Kaka brother, bro, bro. Bro, hey, mbona mnawacha bana? Hebu niite wa mandugu kaka.
nieleze maana ya Emmanuel.
Oh, mmoja anaongea anasema eh?
Nionyeshe maana ya Emmanuel.
Maana yake ukisema Emanueli maana yake Mungu yuko pamoja na sisi, yuko pamoja na sisi Mungu.
Yeah. Sasa hapo ndio nikiangushia.
Sasa hiyo haimaanishi kwamba Yesu ni Mungu, inasema Mungu yuko pamoja na sisi. Ni kwa mfano kuna watu ambao wanaitwa Emmanuel sasa hizi, ndio?
Sisi wanadamu.
Si kuna watu wanaishi duniani wanaitwa Emmanuel? Si kuna Wakristo wanaitwa Emmanuel?
Yes, anaita hivyo.
Tumia maiki baba. Si kuna Wakristo wanaitwa Emmanuel?
Yes.
Inamaanisha wao ni Mungu.
Wao walibadilika tu lakini pasipo kuelewa inamaanisha nini.
Kwa hivyo haifai kujiita Emmanuel.
Yes.
Eh?
Yeah, if I
Imeandikwa wapi? Wewe unakataza babu tu mambo.
ngoja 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 ngoja.
Unakataza watu mpaka majina.
Yeah.
Wapi imeandikwa Emmanuel ni jina Yesu, mtu mwingine asijiite? Toa.
Twende mahali kitabu cha Mathayo.
Hebu waite hao kaka, sasa nishamalizana na huyu sasa. Karibuni, kaeni hapo hivyo kwenye kiti wale wenye walikuwa hapo.
1 chapter 1 kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
123 anza 118.
kuzaliwa kwake Yesu, eh?
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Huyu mtu wa uori wakwambia.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu,
Hassan wameenda wapi Hassan hao? Safi.
kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Naam. Enda 23 bana.
Inasema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yaani nao watamwita jina lake Emanueli, yaani pamoja nasi.
Apate Emmanuel. Na kuzaa naye nao ama Mungu mpe.
Anayo.
Nani anatoa utabiri huo?
Huyo sasa hiyo utabiri una yes.
Huyu ni malaika, si ndio? Anatoa utabiri kwamba bikira atachukua mimba na atazaa mtoto ataitwa nani?
Emmanuel.
Uko na andiko moja tu, baada ya Yesu kuzaliwa ameitwa Emanueli. Kwa sababu hapa ilikuwa hajazaliwa, inatolewa utabiri. Sasa baada ya kuzaliwa, hata moja tu, hata mtu mmoja uniambie ndio huyu alimuita Emanueli, huyu amemuita Emanueli, hata mmoja. Hiyo andiko ilikuwa ya ukweli.
Iandike.
Kwani unafikiria utatoka tu kirahisi rahisi hivi hivi?
Ngoja. Ili Yohana 1 anatuambia Yesu.
Tumia maiki baba. Hii maiki nakwambia uori hawezi wapatia hii. Ndio maana kutumia inakuwa balaa.
Mimi sina shaka hapo.
Sawa, umesema?
Nisoma Yohana 1 kuelekea chini hapo. Ina
Haijabadilisha, nimekwambia Yohana 1 imekosa mtamkaji ambaye ni Mungu.
hapana jamani.
Haya, na Mungu akitamka hiyo neno ikiwa yake inamaanisha yeye ndio muumba na neno anaitumia.
Basi wacha tumalize hapo na nisome kama
Haya, na huu Mungu watatu ni nani? Watatu ni nani?
Hakuna watatu, Mungu katika utatu.
Katika utatu wa kwanza ni nani?
Ni Mungu Baba, Mungu Mwana.
Wa pili? Huyu baba anaitwa nani?
Huyo. Sasa unaona sisi tunaita God in Trinity.
Mimi sina shida.
Mimi Mungu
Huyu Mungu Baba anaitwa nani?
ni huyu ni ambaye Mungu alimtuma hapa duniani.
Mungu Baba anaitwa nani?
Mungu Baba.
Mungu Baba ni Mungu.
Ela, si Mungu ni sifa.
Yes. Yeah?
Mungu ni sifa. Ukisema yule ni driver ni sifa, lakini ako na jina yake. President ni sifa, lakini jina yake ni Uhuru Muigai Kenyatta, si ndio? Mungu ni sifa, jina yake nani? Haujui. Mwana anaitwa nani?
Mwana Yesu.
Ah, kumbe mwana unajua.
Yeah.
Roho
Roho Mtakatifu ni the spirit that are living in.
anaitwa nani?
They are in spirit.
Hiyo spirit ni sifa. Kwa mfano Roho Mtakatifu ni sifa, jina yake nani? Good.
Ndio tunamuita Mungu.
Ala, Mungu pia ni sifa, muumbaji, jina nani? Haujui. 17:6 Yohana. Ndio nakwambia hii shida yote imetokea kwa sababu ya hapo. Umeshindwa jina ya Baba, umeshindwa jina ya Roho, unajua jina ya Yesu peke yake. So unataka kumfanya huyu Yesu ndo akuwe Mungu. Lakini ungejua jina ya Mungu ungeshughulika naye, ungemfanya akuwe nabii, au ungempeleka hiyo cheo. Sasa tunakufundisha for the first time ujue jina ya Mungu. Twende.
Inasema 16:7 kitabu cha Yohana, lakini mimi nawaambia iliyo kweli.
Naam. Benu gadiesa chile. Mashallah, mashallah. Getufani. Wala watu wanakaa mbali, nataka kasbina. Mashallah. Twende.
Inasema yawafaa ninyi mimi niondoke.
Yesu anza 6:17-6.
Inasema ila kwa sababu nimewaambia hayo.
Naam. Yohana 17:6.
17:6 inasema jina
Iseme. Nani?
lako nimewadhihirishia watu
Jina lako? Mungu, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa mimi, walikuwa wa
ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
safi, ukanipa na neno lako mpe.
Anayo
Jina la Mungu, Yesu anasema nimewadhihirishia
Wow.
watu, sawa?
Yes.
Jina gani hiyo? Kwa sababu Yesu haongei uongo, si ndio?
Yesu anaongea ukweli.
Na anasema jina nimeshaambia watu, nimewadhihirishia tayari.
Yes.
Wale watu ulinipa Mungu, mimi jina yako nimewaambia.
Yes.
Hiyo ni jina gani?
Ni jina Mungu.
Mungu ni sifa, muumbaji. Ndio maana Muhindi akiona ng'ombe anaita Mungu, lakini unajua ng'ombe si Mungu. Kila siku ukienda butchery unakata unakula, lakini yeye anasema ni Mungu, lakini wewe unajua si Mungu.
Mungu. Ni Mungu.
Sasa wewe unasema Mungu anaitwaje?
The creator of heaven and earth.
Ni sifa. Muumbaji wa mbingu na ardhi ni sifa. Bado hujanipa jina hapo, uko kwa sifa.
Na si katika uumbaji anajiita hivi.
Ndio maana ni Yesu hajatumia sifa yake, anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Na ukitaka uzima wa milele ndio huu. Ukikosa tu ujue hata ukiwa nyuma ya nani hauwezi pata abadan. Twende.
uzima wa milele ndio huu,
Janna ndio hii tunawapatia jamani, free.
wakujue wewe
Lazima umjue yeye wa
Mungu wa pekee wa kweli.
mpe kwanza.
Anayo.
Nikisema Gideon anaishi kwa nyumba peke yake, kuna mke hapo? Nikisema Gideon anaishi kwa nyumba peke yake, kuna bibi hapo? Peke yake. Peke yake. Peke yake. Kwani Awora ameosha akili? Yaani Kiswahili pia imekuwa ngumu.
Sijaosha akili, nyinyi ndio mmeosha akili.
Mbona wewe unashinda peke yake hujui maana yake? Peke yake inamaanisha nini?
Mtu mmoja.
Peke
Ni mtu mmoja peke yake.
ni mtu mmoja peke. Ukisema ni mtu mmoja, kuna mke?
Hakuna mtu.
Kuna mtoto?
Na hakuna mtoto
Hakuna mtoto, ako peke.
yake.
Yesu anasema ukitaka uzima wa milele umjue Mungu wa pekee wa kweli.
Kweli.
Kuna mke?
Hana mke.
Kuna mtoto?
Hakuna mtoto peke yake.
Anasema peke. Aendelea. Hiyo ndio unafaa uamini hivyo. Usiamini watatu wanne, peke yake, the only.
Angalia vizuri, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Bila kabisa, bila mshirika wala msaidizi.
na Yesu Kristo
Na kiunganishi sasa, Yesu Kristo mpe.
uliyemtuma.
Uliye anayetumwa anakuwa ni mtu, anayetumwa anakuwa ni nani?
Mtuma Yesu
Anakuwa ni nani wa Mungu akitumwa?
ni mtuma wa Mungu.
Kumbe Yesu ni mtume wa nani?
Ukisema mimi na wacha Nikaribishe hapo.
Yesu amejisemea, hata si mimi.
Yes.
Yeye mwenyewe amesema uzima wa milele, wakujue Mungu wa pekee. Ukasema pekee ni ana mtoto ana nini, sawa? Na Yesu Kristo uliyemtuma, aliyetumwa na nani?
Na Mungu.
Kumbe akitumwa na Mungu anakuwa ni mtume wa.
Wa Mungu.
Sasa alipotumwa kuja duniani alifundisha mafundisho ya nani?
Mafundisho ya Mungu.
Akafanya karaka,
Musa anafanya karaka, yani kuinama. Endelea.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Angalia, kichwa ni hii, hii ndio kichwa, hii ndio nchi, kichwa nchi. Musa anapeleka kichwa yake hata nchi, alafu
akasujudu.
mpe.
Anaye
Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka wapi?
Chini,
Haya, wewe unasema ni kufanya nini? Toa andiko alafu.
Kama sisi wa Kristo,
Si kama nyinyi, nataka Biblia. Mimi sifati nyinyi. Nyinyi mko mbalimbali. Wewe ni wa Uhuru, kuna wale wa Katoliki, kuna wale. Wewe sasa toa kwa Biblia, sisi tumeambiwa tufanye hivi kwa sababu mimi nimekutolea kwa Biblia.
Basi
Kumbe kama una kwa Biblia tutafuata ya Biblia kwa sababu Biblia ni ukweli kuliko wewe. Si ndio?
nini
Tumia microphone baba.
sema Mathayo ngapi? Mathayo 7.
6:7 ama ni 7 ngapi? 7:14. Mpatie mic, mpatie kitabu afanye research.
Gezwa mwalimu.
Acha afanye research atafute. Mpatie mwingine.
Yesu Kristo alifundisha kama waumini jinsi
Ukishapata
6:9. Si useme 6:9 tukusaidie ndugu yangu mzee. Ungesema kutoka kitambo.
walai Marelia. Twende.
Hapa tuanzie 7 ama tuanzie wapi?
9 6 9.
Tuanzie 9 tu, sio?
Basi salini hivi.
Basi ninyi salini hivi.
Naam.
Ndio.
Huko nataka Yesu Kristo anapoomba.
6, wacha tuanzie 7, 6:7. Nanyi mkiwa katika kusali msipayuka payuke kama watu wa mataifa.
At the road, the road here because the road.
Maana ama tuanzie
Usipayuke payuke baba. Pole pole.
tuendelee.
Angalia andiko imetoa sasa inamgonga. Anasema maana watu wanafikiria ya kuwa
Maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
ati Mungu atawasikia kwa sababu wako maneno mengi. Mungu anakuamrisha, nataka tukue na amani. Mimi nasema neno nani? Wewe unaamrisha Mungu kama nani? Who are you? Unaamrisha Mungu ati nakuamuru.
Somebody say amen.
Nakuamuru. Sasa hao wanatumia maneno mengi, wanafikiria watasikika kwa sababu ya hao maneno yao. Endelea. Umetoa andiko mzuri.
Basi msifanane na hao,
Basi Yesu anasema msikuwe kama wao kabisa, maana Mungu wetu
maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba.
hamjafanyaje? Mungu anajua kabisa. Alafu barada bara, njoo njoo njoo. Leo pia tunataka ngine hizo mandazi. Karibu basi. Jana ulikuwepa hivyo hivyo ukaenda na leo ameenda tena.
Basi
Tuende basi.
njoo tumalize kununulia hapa.
Wachana naye, ako biashara huyo.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
Nyinyi salini hivi. Ah, kumbe usisali kwa Yesu, usali kwa Mungu. Kumbe Yesu anafundisha ukitaka kusali uelekee nani?
Hapa hajasema Mungu
Si amesema baba yetu uliye?
mbinguni.
Baba ni Yesu.
Sasa ndio anajitambulisha kama Yesu Mungu kama mwanadamu.
Baba ni nani?
God the Father.
Tumia mic.
God the Father.
Sawa eh?
Yes.
Yesu anatuelekeza, si anatuambia tukitaka kuabudu tuelekee God the Father, msielekee Son, sawa, wala the Holy Spirit.
The Father. Yes.
Anasema mkitaka kusali nyinyi mseme baba yetu uliye, sio Yesu.
Yes. Mbinguni.
Hakuna kuabudu Yesu, hakuna kuabudu Roho Mtakatifu, ni kuomba baba yetu uliye mbinguni, jina lako li, jina zako ama jina lako, jina letu ama jina lako peke yako, si ndio?
Litukuzwe. Jina lako. Jina lako. Yes.
Litukuzwe ufalme wako ufalme wetu ama ufalme wako
Yes. Uje. Ufalme wa Mungu peke yake.
peke yako uje, sawa?
Yes.
Mapenzi yako yatimizwe wapi?
Hapa duniani.
Kama mbinguni.
Huko mbinguni.
Mapenzi gani inatimizwa ya Mungu ili sisi tutimize hapa duniani?
Kama Galatians chapter 5 verse 22.
Twende mzuri sana, bora tu iko inazungumzia mbinguni, kwa sababu mimi nitakupa lift twende huko.
Yes. 5, chapter 5.
Chapter 5 verse 6. Kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana, kwa sababu ilifunuliwa Yesu akiwa mbinguni, si ndio? Mpe mic.
Si ilifunuliwa kwa mbinguni?
Yes.
Hiyo ni nzuri zaidi kuliko ile ulikuwa unatoa. Twende 11:7.
Iko tu sawa.
Inasema, na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi,
Iseme. Unaona huko tuko kwa kiti cha enzi ambayo iko huko mbinguni. Malaika wanasimama pembezoni mwa kiti cha enzi. Endelea.
na za hao wazee
Na za hawa wazee
na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele
wanne. Safi. Mbinguni pia wanaanguka kifulifuli hivyo mbele ya Mungu. Wanafanyeje?
ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu,
Wakifanya nini? Wanapeleka uso chini. Na wanyamazi wanasema nini?
wakisema, amina, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele.
Naam. Naam. Baraka na utukufu na hekima na shukrani zina nani?
Amina.
Sisi tukiwa msikitini tunasujudu hivi, tunasema subhana rabbiyal a'la, yani Mola wetu ametukuka sana, yuko huko juu, ametukuka kuliko wanadamu, kuliko viumbe wote. Wewe unafanya hivyo kanisani?
Mimi nafanya hivyo. Hata sasa
Unasujudu, unapeleka uso chini? Kwanza
21:29
22:9 Ufunuo anasema ni hiari, anasema si lazima ufanye hivyo, ukitaka ufanye.
inasema, mwalimu uangalie usiseme nimedanganya. Inasema, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki, maneno ya kitabu hiki, yaani Biblia.
Angalia, usifanye. Kwa nini? Ni nani na nani? Safi. Na wawale maneno. Kitabu gani? Kama wewe unashika maneno ya kitabu hiki ufanye nini?
Inasema mwalimu wangu, msujudie Mungu.
Mungu mpe.
Amen.
Kumbe unaambiwa kama unashika maneno ya Biblia unafaa umsujudie nani?
Kushujudu Mungu si makosa.
Mimi sijakuuliza, nimekwambia ni makosa.
Yes.
Hebu mpe huyu mwingine.
Hata sisi Wakristo tunafanya hivyo.
Hebu mpe huyu mwingine. Leo kwani umepitia mahali?
Yeah?
Umepitia mahali leo?
Sijapitia mahali.
Uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Mimi nakuuliza mambo mengine ujue usijibu mambo mengine.
Lakini
Andika, Biblia inasema wale wanaoshika maneno ya kitabu hiki wamsujudie nani?
Mungu.
Wewe unasujudu
Mimi nasujudu.
kama unavyoshika, kama vile inasema Biblia.
Biblia ikulazimishi
Imesema kama unashika ufanye nini? Sujudu. Kama haushiki usifanye nini?
hapo, sikuelewi hapo.
4:10 Yesu pia anakuongeza ya lazima sasa. 4:10 ya Mathayo ya lazima ndio hii. Ya faradhi, ya hii sala ya faradhi sasa. Si ile za sunna, twende.
Inasema 4:10 inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye yeye.
Da, wala hapa kuna kazi. Nenda wapi? Kwa nini? Imeandikwa ufanye nini? Yeye peke yake. Mpe. Hiyo ni lazima ama si lazima? Tena namfukuza shetani.
Ni lazima
Mnasujudu nyinyi?
kushujudu. Hiyo inamaanisha kwamba
Nimekuonyesha kwamba kuna uso na nchi, na nikupeleka uso kwa nchi. Ama wewe unasujudu? Hebu tuonyeshe kwa mfano unasujudu aje?
mimi siwezi kuambia kwa sababu hiyo ni siri yangu.
Ala. Kwa hivyo hakuna ibada ambayo mnafundishwa kwa pamoja, inakwanga kila mtu na siri kivyake.
Tunafundisha
Ibada gani mnafundishwa mwabudu pamoja alafu msujudu, mnasujudu aje?
kushujudu, kuomba ni kanisani kuko kwa mafundisho
Ehe.
na mambo ambayo umejifunza utaenda ku exercise.
Ehe.
Kama ulifundishwa kuomba basi
Kuna kuomba na kuna kuabudu, vitu mbili. Waislamu huwa tunaabudu alafu tunaomba. Na kuomba unaweza omba njiani, naweza kuja nikuombe pesa, niombe 100, naweza simama nimwombe Mwenyezi Mungu naomba kitu fulani na fulani, lakini kuabudu lazima ufanye vitendo maalum, sehemu maalum na style maalum uliofundishwa na manabii. Sasa unajua?
katika sisi Ukristo hatuna staili maalum ya kuabudu. Yes.
Kwa hivyo kila mtu anaabudu vile anataka, kwa sababu hamjafundishwa njia moja.
Ukimwendea Mungu na umwendea wewe mwenyewe, umwendi katika umati.
Hapo naona kidogo hiyo ni yako. Acha niulize tu, acha ni confirm. Habari yako brother? Habari yako kaka?
Hapo naitwa Chris.
Unaitwa nani?
Chris, karibu sana kwa mkutano. Wewe ni Muislamu Mkristo? Hauna dini?
Ndio.
Tunakupa dini sasa hivi. Mpe huyu mwingine. Habari yako brother?
Nzuri.
Kaka unaitwa nani rafiki?
Collins.
Collins, karibu sana.
Asante.
Muislamu Mkristo, naona umependeza pendeza, unakaa na nuru nuru eh? Unasemaje? Muislamu Mkristo wa dini gani?
Salama. Siendi yoyote.
Bado wendi yote.
Ndio.
Haya, mpe nimuulize pia mzee. Habari yako kaka?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Sinar. Ruben.
Ruben. Ruben, karibu sana kwa mkutano. Mimi ni Muislamu na wewe?
Anglican.
Hapa ni shahada zimebaki. Mnasemaje niwapatie dini sasa nyote mwanze kusilimu? Kwa sababu kusilimu ni free, hakuna kulipa, na ndio dini peke yake ambayo inaweka watu wote kwa tabaka moja. Sawa? Sasa tuanze na kijana, alafu tumalizie na huko mwisho. Tunaenda hivi tena. Kama mtu ako na swali yeke tayari. Sisi tuko hapa, tunaanza na kijana amekuja kitambo.
Tuanze na nani?
Sisi tuko hapa kujibu maswali. So kama kuna misconception ama kuna kitu ambacho unataka kujua kuhusu Uislamu, uliza. Kama mbona Waislamu mnafanyanga hivi? Mbona Waislamu kila siku mnaamka asubuhi ndio mnaanza kuadhini? Mbona msifanye ibada yenu mahali fulani mahali fulani? Hizi zote ni maswali ambayo tunataka. Badala uende uulize mtu asiyejua Uislamu, waulize Waislamu wenyewe, utapata jawabu sahihi. Niambie, umesema unaitwa nani rafiki?
Naitwa Chris.
Chris. Chris, umesema wewe hauna dini, sio?
Ndio.
Unasemaje sasa tukupe dini kuanzia leo uko unaabudu msikitini? Unajua Waislamu kwanza?
Nawatambua.
Unaonanga eh? Ni watu wazuri wabaya?
Sijui.
Haujui hapo. Hapo sasa unatakana ujue kwa sababu huwezi ingia kama hujajua bado, sawa?
Sawa.
Hebu Qur'ani sura ya ngapi? Sura ya 43:68.
43:68 Al-Karimu inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Iseme,
Inasema enyi mlioamini.
enyi waja wangu, wewe twende pole pole.
60 ngapi? 60
63 48 48 63
48 inasema 48 63.
43 68 Suratu Zukhruf.
Inasema enyi waja wangu mlio wazuri,
Naam. Enyi waja wangu mlio wazuri. Sasa mambo mabaya tunaweka kando. Hapa ni wazuri tunaongelelea. Endelea.
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Hamtakuwa na wasiwasi siku ya Kiyama, wala
wala hamtahuzunika.
hamtahuzunika. Kina nani?
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu ambao waliziamini aya za Mwenyezi Mungu na walikuwa nani?
na walikuwa Waislamu kamili.
Waislamu kamili. Wanafaa kuwa si Waislamu wa kubahatisha. Uislamu lakini haujui Uislamu, no. Muislamu lakini hauswali, no. Muislamu kamili anaswali, anafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Atapata zawadi gani?
Niendelee. Ingieni bustanini,
Wanaambiwa ingieni kwa bustani ya nini?
yani peponi,
Paradise, paradiso. Wanaambiwa ingieni bustanini, peponi, na nani?
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Mpe.
Anayo.
Umeona andiko hiyo?
Nimeiona.
Iko safi kabisa, clear.
Iko clear.
Kwa hivyo unaambiwa wewe ukiwa Muislamu mzuri, unaamini aya za Mwenyezi Mungu, siku ya mwisho Mungu atakupa nini? Paradise, pepo, sawa? Ndio maana mtu akifa mnasema Mungu amlaze roho yake mahali pema. Tumia mic.
Peponi.
Haya, una swali ama uko tayari kujiunga na Uislamu? Kama kuna kitu unataka kujua uliza. Hii ndio time. Leo ndo tuko hapa siku ya mwisho. Tumekuwa hapa siku tatu.
Mimi sina swali.
Nasemaje ujiunge na Uislamu? Kwa sababu iwe ni hiari yako, isiwe umelazimishwa. Ukae uone kweli mimi nafaa ni mwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, hana mshirika na mwana. Kama manabii walikuwa wanapeleka uso wao chini, mimi ni nani nisimsujudie Mwenyezi Mungu? Uko unamsujudia, unamwabudu yeye peke yake. Na Uislamu ndio dini ambayo inaweka watu wote sawa. Wewe ukiwa Muislamu, na mfano governor wa Vihiga County ni Muislamu, aje msikitini akute msikiti imejaa na wewe uko safu ya kwanza, huwezi tolewa. Hawezi ambiwa ati amka, unajua leo governor amekuja respected, kwa hivyo toka hapa, yeye aje kwanza. Hiyo haiko katika Uislamu. Lakini kule kwingine MC akikuja utaambiwa ukae nyuma, si ndio?
Ndio.
Sasa unasemaje ujiunge na Uislamu baba? Kaka, rafiki?
Naweza.
Ni kutamka maneno. Uislamu by the way si kuwekwa kwa maji, hakuna kadi.
Ya 500 ya kulipa. Hakuna kwa maji. Sasa unaona vile kuna baridi, tukiwa kwa maji utapata limonia. Unasemaje?
Naweza jiunga.
Unaweza jiunga kwa hiari yako bila kulazimishwa.
Yeah. Ndio. Ndio.
Mashaallah. Inua kidole kimoja. Allahu Akbar Islam. Semeni Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Mashaallah. No, sema bismi
Weka hii. Bismi Lahi Rahman Rahim.
Lahi Rahman Rahim. Ashhadu
Ashhadu
an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
bila kulazimishwa na mtu yoyote
bila kulazimishwa na mtu yeyote ya kwamba hapana Mola
ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli
apasaye kuabudiwa kwa ukweli
isipokuwa Mungu mmoja tu,
isipokuwa Mungu mmoja tu, Allah.
Allah. Na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze
nife nikiwa Muislamu.
nife nikiwa Muislamu.
Kwa maneno machache ushakuwa Muislamu. Hivyo tu. Yaani wewe ukishuhudia kwamba Mungu mwingine asiabudiwe isipokuwa mmoja, hiyo ndio Uislamu sahihi, sawa? Alafu sasa ulisema unaitwa nani jina ya ubatizo hii baada ya kubaptize ukapewa? Chris ama ilikuwa Karis? Chris.
Kristo, yani hiyo ni in short, yani naitwa Christopher.
Christopher. Na hii ingine Aroche.
Christopher Rocha.
Hii ingine ya Aroche uliyopatiwa na wazazi wako nyumbani, sisi hatuwezi itoa. Hiyo iko sawa.
Chris.
Hii lakini ingine si ulipatiwa after kubaptize.
Yeah.
Hii ya kubaptize ndio tunatoa tunawarudishia wazungu, kwa sababu hata ukiulizwa Christopher inamaanisha nini unajua?
Pa.
Haujui. Hasa unaona jina kama Francis maana yake ni kaburi. Sasa unaweza pewa jina zingine mpaka ushangae. Lakini kwa Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Ukisikia Hassan ni mtu mzuri. Ukisikia Abdullahi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Ukisikia Abdul Rashid ni mja wa Mwenyezi Mungu anayeongoa watu. Ukisikia Muhammad ni yule anayesifiwa kwa maneno yake mazuri na sifa yake mzuri mzuri. Ukisikia jina Ilyas, Ibrahim ni jina ya manabii. Ukisikia jina Suleiman, jina Daud, unajifurahia wewe mwenyewe, unakuwa proud kwa sababu unajua hii jina ni nzuri, iko na maana nzuri na imechukuliwa kwa watu wazuri, na uende ukawa mtu mzuri kupitia jina hiyo. Unasemaje, jina ipi ndio ungependa kuchagua katika Uislamu? Ama nikutajie?
Yaji.
Abdullahi, Idris, Adam, Yusuf, Ismail, Yahya, Zakaria. Makakena Ali, Ayub, Said, Saleh, Ismail, ya wewe Dhulqarnain natoka wapi? Mtu atasahau hiyo. Jina gani ndo mzuri?
Yusuf.
Yusuf, mashaallah. Yusuf, Allahu Akbar. Sema Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yusuf, karibu huku. Mashaallah, umechagua jina nzuri. Huku utafundishwa. Kwa Uislamu ukae tu hivyo, kuna maneno utafundishwa, utafundishwa Qur'an, utafundishwa kujua hadithi za Mtume, utafundishwa wanafunzi wa Mtume walikuwa wanaishi aje, ndio wewe ukuwe Muislamu mzuri. Ukiulizwa nyumbani huko kuchallenjiwa, Yusuf, mbona uliamua kuwa Muislamu kuacha? Unaambia kwa sababu ya hii na hii na hii. Usikuwe unaficha ficha, usikuwe muoga, sawa? Yusuf, wasia ya kwanza ambao nakupatia, kama kawaida, napenda sana kueleza watu ambao wanasilimu. Wewe ukiingia katika Uislamu ujue tabia ya Uislamu ni tofauti na Uislamu. Kuna Uislamu na kuna Waislamu. Waislamu wanakosea, Waislamu wanafanya, lakini Uislamu iko perfect. Sawa Yusuf?
Sawa.
Iko perfect, haikosei. Ukitaka kujaji Uislamu, soma maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaona Uislamu ilivyo kwa uzuri. Na karibu upande huu utakuja hapa na inshallah Ustaz Said au huko pia utaandikia sio certificate. Sijui kama upande hii iko upande hii certificate Ustaz. Bado, si ndio? Ziko huko, utawasaidia nao. Njoo upande huu utaandikia certificate, utafundishwa, utapatiwa. Mpe huyu mwingine tumalize bana. Sasa ndio wakati wake. Habari yako rafiki, jirani mzuri.
Nzuri.
Umepata swali? Ama unasema pia ujiunge na Uislamu? Ni free na ndio wakati wa ukombozi.
Kama kuna swali labda unaweza ukauliza pia, ndio ukiingia usiku umeingia alafu uko na wasiwasi, uko na shaka. Tunasema Mungu ni mmoja. Manabii wote walikuwa Waislamu kuanzia Adam, Ibrahim, Yusuf, Yesu, Muhammad, wote walikuwa Waislamu. Mungu hakutuma manabii na dini tofauti tofauti, aliwatuma na dini moja na njia moja. Vile Mungu ni mmoja, njia ya kufika kwa Mungu pia ni moja. So tunasema ni Uislamu kwa sababu tuko na proof kwa vitabu ni Uislamu. Labda wewe, labda kama ungekuwa na swali ya kutuuliza ama useme pia unataka kusilimu, ni hayo maneno huyo Yusuf ametamka ndio pia utatamka na utafundishwa. By the way, Uislamu haikubali mtu asilimu alafu akae hivyo bila kusoma. Ni mtu asome. Uislamu ni dini ya kusoma, dini ya wasomi. Ukikaa kwa Uislamu ukiwa mjinga tu utaona kama Uislamu ni mzito, utaona Uislamu naambiwa nifanye hivi, sijui niamke hivi. Lakini ukisoma wewe ndio utakuwa unakimbia sasa, unafanya kwa sababu unajua maana yake. Watu wengine wanasemanga Waislamu wanamkanga usiku wanaanza kuimba, utasikia wakisema Allah Allah usiku wanaimba. Lakini yule anajua maana yake, anajua hapo hakuna wimbo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, maana yake Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu. Uache usingizi, uache brangeti, uache ndoto, ukuje ujibu ile mwito wa Mwenyezi Mungu ambaye ni mkubwa. Sawa?
Ndio.
Unasemaje sasa kaka?
Nilitamani kuingia kitambo lakini nafasi ndio sikuwa nimepata.
Nafasi sasa ndio hii. Mashaallah, anasema kwanza kitambo alikuwa na nia, nafasi ndio hajapata. Inua kidole bana, usichelewe bana. Hii ni mambo unafaa kuharakishwa sana. Hiyo ngine Salim sijui ni kupezi ama utamalizia na mwingine sawa. Sema bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa na mtu yoyote,
Kiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa na mtu yeyote kwamba pana Mola
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Mungu mmoja tu,
isipokuwa Mungu mmoja tu, Allah.
Allah. Na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
Mwenyezi Mungu niongoze
Mwenyezi Mungu niongoze nife nikiwa Muislamu.
nife nikiwa Muislamu. Mwenyezi Mungu akuongoze. Amin. Tunasema na hiyo maneno tu inaosha kuwa Muislamu. Umesikiaje? Furaha sana.
Nina furaha sana.
Mashaallah, karibu sana. Hiyo ndo nakwambia hautawahi kuregret kwa hii decision una make leo. Sana sana ukisoma, sawa?
Sawa.
Sawa, tunatoa ile jina yetu ya baptism kama kawaida, lakini haina shida, unaweza ukabatisha kwa certificate, unaweza ukabakisha kwa passport, kwa ID, it doesn't matter. Hata huyu alisilimu alikuwa anaitwa Peter, sasa anaitwa Salim, lakini ID yake inasoma hivyo hivyo. So hii ni jina ya kujuana tu, kujua yule ni Muislamu nini, kwa sababu saizi unajua kuna tatizo fulani, mtu kama ana jina ya Kiislamu huenda akifa watu wake wanasema huyu alikuwa Mkristo, alafu wanamzika Kikristo. So ili tuokoe, alafu tukuzike Kiislamu, ukuwe unafanya mambo yako Kiislamu, unakuwa na jina ya Kiislamu, unakuwa unaswali, unahudhuria msikitini, usikosekane, sawa?
Ndio.
Ungependa jina gani? Kwa sababu wewe ulikuwa umepanga kitambo na hujapata chance, labda ulikuwa umepanga na jina pia. Ukasema ni Kiislamu, mimi napenda hii jina, nitaitwa hii. Kama kuna jina ambalo ulikuwa umejiwekea tayari huko kando na unataka hiyo tu ndio uitwe, niambie hapa hapa. Ama kama Abdullah, mashaallah.
Abdalla.
Allahu akbar, sema Allahu akbar. Mashaallah. Abdullah, karibu sana. Wallahi na furaha pia mimi, na ujue kusilimu kwako utakuwa umejiokoa nafsi yako na umejisaidia. Waislamu hao wako hapa hivi, kazi yao ni kukusomesha. Utamwona huyo atakuwa mwalimu, atakufundisha.
Nina swali.
Naam.
So naweza ingia yoyote ile ama lazima ikuwe mbali?
Kama utakuwa uko mbali unaingia mbali. Kama utakuwa uko ingine unaingia ile iko karibu, sehemu ya karibu. Unaishi wapi?
Chepkoyai.
Chepkoyai ni upande.
Majengo ndio karibu.
Oh, Majengo ndio karibu. Huyo ndio utakuwa karibu. Unaona huyo? Huyo ni imamu wa Majengo, kwa hivyo utakuwa na yeye, sawa?
Asante.
Kwanza huyo ndo mtaenda naye, atakuandikia kila kitu. Unaona tumepata mwingine, mtu wa Majengo ametufuata mpaka huko. Mashaallah. Haya, mpe tumalizie huyu pia. Alafu muendelee kuzungumza tu na huyo taratibu. Aya, niambie kaka, habari yako rafiki?
Salama sana.
Nikumbushe jina.
Robert.
Ruben. Ruben, unasemaje bana? Ni jioni saa hizi, Mandugu zako wawili ndio wameshajua haki na wamefuata. Unasemaje wewe watatu tumalizie, twende msikitini tukaswali pamoja kama Bwana Yesu, twende peponi inshallah.
Mimi nilisindikisha ndugu zangu ambaye aliniambia tupitie hapa kidogo, alafu tukaweza kutoka.
Tumia hata sauti kidogo nikusikie.
Nasema hivi, nilisindikisha ndugu zangu, huyu ndugu yangu aliniambia tupitie hapa kidogo, tukipita tukienda.
Ehe. Ehe. Oh, mlikuwa naye?
Ndio.
Si usilimu basi pia wewe, lakini kwa hiari, sitaki nikuforce. Vile yeye amekuambia hivyo tupitie hapo, ukapitia naye mkakaa, umesikiza mhubiri, umeona iko aje?
Kwa sawa.
Unawajua Waislamu, si unawajua? Uko na rafiki Waislamu?
Yani
Mabeste ama majirani?
hapa sina marafiki wowote.
Hauna rafiki wote?
Ndio.
Mimi nitakuwa rafiki wako wa kwanza. Mimi ni Muislamu, nitakuwa rafiki yako. Huyo rafiki yako wa pili anaishi Majengo, ni imama, anakuwa pale kwa ile msikiti ambayo iko hapo tu mbele. Ukitembea, ukishuka chini kabla hujafika roundabout, kuna msikiti, sio kwa hiyo njia ya kupanda juu hapo, hiyo msikiti yeye ndo anakuanga rafiki wako wa pili.
Yeah. Yeah.
Rafiki wako wa tatu huyo, rafiki wako wa nne, hao wote ni marafiki zako. Once ukisilimu, tuna change, tunatoka kwa rafiki tunakuwa mandugu, unakuwa ndugu yetu sasa katika imani. Hao wote, uwe wewe ni kabila gani, nini, umetoka nchi gani, umetoka sehemu gani, maadamu wewe ni Muislamu, Waislamu wote ni ndugu. Uko tayari? Kwa hiari yako lakini.
Si kwa sasa.
Kwa nini? Labda kuna kitu unasema ningesilimu lakini sielewi hii, labda hii hapa inanisumbua. Kama hakuna, ndo chance ujue, kwa sababu huwezi jua kama utakuwa hai kesho kutwa kesho. Mimi mwenyewe sijui, lakini wewe umeona ukweli ni mzuri ukafuata ukweli, na mimi nakuhakikishia you will never regret kwa kufanya hiyo maamuzi, kwa sababu unaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu wa haki. Pale msikitini hakuna siasa, hakuna ukabila, hakuna cha huyu bana awekwe mbele, huyu arudishwe, no. Different sana. Huko mwenyewe ukienda utaona hakuna meza, hakuna viti, kwa sababu Yesu alitoa nje, sisi hatujarudisha, na ni mahali ya kusujudu. Ni maneno mawili tu, umekaa hapo, nimesimama hapa. Uko tayari?
Siko tayari sasa.
Sawa basi, kwa sababu uko tayari na kusomea andiko moja ili upate uelewe kwa nini nilikuwa nakwambia hivyo. Qur'ani sura ya pili 156, 256, alafu nimalizie kwa sababu nasikia kuna adhana inataka kuadhiniwa ama muda wake umeshafika. Hebu soma hiyo andiko. La ikraha fi din.
256 inasema bismillahir rahmanir rahim, ambao
Naam. Ehe. 256 sio kabisa. 256 sio kabisa.
pole kabisa, pole, macho kidogo, najua uzee.
Changamka kidogo time. Macho ndio hivyo. Inazeka kabla ya mwili.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia.
Hakuna, pole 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 pole. Hakuna, rudia mara mbili. Tena hakuna kabisa kufanya nini?
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Kulazimishwa mtu katika. Kwa nini?
Uongofu umekwisha pambanuka na upotofu,
Umekwisha.
na upotofu.
Uongofu uko wazi na upotofu uko wazi. Ni wewe mwenyewe kuamua. Sio hakuna haja kuforce mtu, sawa? Karibu na huyu kaka, kwa sababu mko naye, ukiona mambo yake yanaenda vizuri usisite kumfuata na mtakuwa na huyu. Sawa, mpe mic. Sawa hapo? Si uko sawa sasa, sio? Feel free. Sisi tumefurahia kukuja kwako, tumefurahia kuongea na wewe. Leo ndo tunamaliza mkutano hapa. Inshallah tutaelekea sehemu zingine kama itawezekana. Kama itawezekana tutakuwa na muhadhara mwingine sehemu nyingine, lakini huku upande huu tushamaliza inshallah. Sawa? Na Waislamu msikitini kwa pale unaweza kuuliza swali, na huko Majengo pia unaweza kuuliza swali. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Waislamu twendeni msikitini.